Karibu tena mpendwa mtazamaji na mpendwa unayependa kufuatilia mafundisho haya kutoka kwa mwalimu wako pendwa kabisa Liberatus. Na ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ambao imependeza Mungu tuweze kukutanika tena katika ukurasa huu kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Ninaendelea na somo langu ambalo nimelianzisha linaloongelea uungu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo tunahitaji tujifunze zaidi kujua uungu wa Bwana Yesu. Je, inakuwaje Yesu akawa Mungu? Na utaweza kufahamu mambo mengi kwa nini tunamuita Yesu ni Mungu na sababu ambazo zinathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo wiki iliyopita au siku zilizopita nilifundisha nikatoa mwongozo au nikatoa introductory part kwamba inayomhusu, inayoelezea uungu wa Bwana Yesu, na tukasoma baadhi ya maandiko ambayo tuliyasoma kwenye recording au kwenye kipindi ambacho kimepita. Nikagundua kabisa kwamba nikatoa mwongozo, nikatoa maelezo ya mwanzo kabisa kuhusiana na uungu wa Bwana Yesu. Leo nitakwenda kufundisha juu ya sababu zinazodhibitisha kuwa Yesu ni Mungu. Sababu zinazodhibitisha kwamba Yesu yeye ni Mungu, na hivyo ni vigezo ambavyo nitaenda kuvifanyia kazi au sababu ambazo nitaenda kuzieleza muda huu ili kwamba tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo chukua Biblia yako, na tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu muda huu ili uweze kuelewa na tuweze kwenda pamoja. Kabla ya yote tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako na upendo wako. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu umekubalika hata tuko mbele za uso wako tena kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Ni muda mwingine tena Bwana, ninakabidhi huyu mtazamaji na kila mtu anayenisikiliza sehemu yoyote, pande zote za dunia alipo. Bwana, ukampe kuelewa kuhusu jina lako na nini ambacho Mungu umekusudia kwa ajili ya kuweka maneno haya ndani yangu na ili niweze kuyafundisha kwa watu mbalimbali waweze kuelewa. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakwenda kunitumia kama chombo ili Bwana makusudi yako yakaweze kutimia. Ni katika jina la Yesu Baba ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi karibu sasa tuweze kwenda pamoja. Leo nitaenda kuongelea kama nilivyosema sababu zinazodhibitisha uungu wa Bwana Yesu, kwamba Yesu inakuwaje anakuwa ni Mungu. Kunazo sababu kadha wa kadha ambazo zinathibitisha au zinatoa uhakika kwamba Yesu ni Mungu. Sasa sababu ambayo ninaanza kuanza nayo nilishaiongelea kipindi cha nyuma kwamba sababu ya kwanza ni kuzaliwa kwake na Bikira Maria, na tukaona kabisa maandiko tuliyoyasoma, tulisoma Mathayo, tukasoma Mathayo, Injili ya Mathayo, tukasoma Luka kuonyesha kwamba Yesu alizaliwa na mwanamke Bikira Maria, na nikasisitiza kabisa kwamba sifa mojawapo ya mwanamke aliyetumika kwa ajili ya kumleta mkombozi alikuwa ni mtakatifu na ni mtu ambaye alikuwa anayatunza maisha yake, hakuwa na waa lolote. Kwa hiyo Maria aliweza kutumika vizuri kwa ajili ya kuleta ukombozi, kumzaa mkombozi duniani. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya inayothibitisha uungu wa Bwana Yesu ni hiyo tu ya kuzaliwa kwake na Bikira Maria. Sababu ya pili leo ambayo ndo naanza nayo ni maisha yake yasiyo na dhambi. Maisha yake, mpendwa mtazamaji, maisha ya Bwana Yesu hayakuwa na dhambi yoyote. Kwa hiyo aliishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, na aliweza kuonyesha njia nzuri kwa hasa wale wanaomfuata kwamba wanahitajika au wanatakiwa kuishi maisha ya utakatifu yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo tukisoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 26. Nenda pamoja na mimi Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 26, utaona pale mstari wa 26 anasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Nitarudia mpendwa mtazamaji.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 26. Waebrania sura ya 7 mstari wa 26 inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Kwa hiyo ukiweza kuangalia zamani, kipindi cha Agano la Kale, watu walikuwa wana makuhani. Zamani kulikuwa na kuhani ambaye alikuwa anakaa hekaluni kipindi hicho. Lakini kuhani alikuwa naye ni mwanadamu, alikuwa anaweza kukosea. Mambo mengine tusingeweza kujua, lakini alikuwa anaweza kukosea. Kwa hiyo Mungu kwa kuliona hilo akaamua alete kuhani. Kuhani ambaye ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo tunaona kabisa Biblia inasema aliyetengwa na wakosaji, na maana Yesu alikuwa ametengwa, alikuwa hayuko miongoni mwetu. Ndio maana alizaliwa na mwanamke Bikira Maria. Biblia inasema alikuwa aliyekuwa juu kuliko mbingu. Juu kuliko mbingu, maana yake alikuwa mbinguni. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo unayenifuatilia, angalia kabisa kwamba Yesu alizaliwa kwa mpango kamili wa Mungu ili kwamba wanadamu waweze kuokolewa, wanadamu waweze kufunguliwa. Wako watu ambao wako kwenye mateso, wako watu wako kwenye shida mbalimbali, lakini leo Yesu anataka awafungue. Na ukielewa kweli hii utaweza kumkimbilia Yesu na kuweza kumwamini Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 22. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Tunasome maandiko mstari wa 22. Biblia nayo inasema, waraka wa Petro wa kwanza anasema yeye hakutenda dhambi. Sikiliza, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hiyo pointi yangu inasema kwamba sababu nyingine inayomthibitisha Yesu kuwa ni Mungu ni maisha yake yasiyo na dhambi. Kwa hiyo Yesu tunayemtumikia, Yesu tunayemwamini hakuwa na dhambi kabisa. Kwa hiyo ieleweke, mpendwa mtazamaji na unayenifuatilia, kwamba Yesu alikuwa ni mtakatifu. Alikuwa ni mtakatifu. Hiyo ni moja ya sababu inayomfanya Yesu aitwe Mungu. Sababu ya tatu ni miujiza yake aliyoifanya. Matendo ya Mitume sura ya 2, miujiza yake aliyoifanya. Ukiangalia kuna mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya kwenye Biblia, mengine hayajaandikwa, lakini miujiza Yesu aliyofanya ni mingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 22. Sura ya 2 mstari wa 22. Biblia inasemaje? Biblia inasema mstari wa 22, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi mwenyewe mnavyojua. Kwa hiyo Yesu alifanya miujiza mingi sana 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 sana. Lakini Matendo sura ile ya 10, ukisoma pia kitabu cha Matendo, kumbuke kwamba hiki kitabu cha Matendo sura ya 10 ni kitabu ambacho kiliandikwa na watumishi wa Mungu wale wa mitume wa Yesu. Mstari wa 38 neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko. Yesu alizunguka huko na huko, huko na huko, huko na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Pendwa unayenifuatilia, Yesu anao uwezo wa kuponya. Haijalishi ugonjwa wa aina gani ulionao, lakini Yesu anao uwezo wa kuponya na kufungua kabisa na magonjwa yote. Alafu anasema kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Umeona? Kwa hiyo Mungu alikuwa pamoja naye, ndio maana tunaweza kuzungumza kwa habari ya matendo makuu ya Yesu. Yesu alitenda miujiza, alifanya miujiza mingi sana, mingi sana, kuponya, kufufua, kuinua, kubadilisha. Kwa hiyo hata leo ukimpa Yesu maisha yako, kunalo jambo ambalo Mungu anaweza kukutendea ambalo hutakaa usahau kwenye maisha yako. Na Yesu anapokuja kwenye maisha yako anaacha alama. Sababu nyingine ya tatu inayoonyesha uungu wa Bwana Yesu ni kazi yake ya malipizi juu ya msalaba. Kazi yake ya malipizi juu ya msalaba. Mpendwa mtazamaji unaonifuatilia, Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
Korinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Twende pamoja. 15 ule mstari wa 3. Biblia inasemaje? Basi ndugu zangu, tukianza ule mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Paulo huyo mtume anasema, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Umeona? Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Adhabu ya amani yetu sisi tumepona. Sisi tumefunguliwa, tumeponywa magonjwa yetu, shida mbalimbali. Mungu ameweza kumwachia Yesu ili aje afe duniani sisi tupate kuponywa. Kwa hiyo damu yake iliyomwagika imefanya malipizi juu ya uonevu wote wa mwovu adui. Ndio maana hata leo ukimuita Yesu, Yesu ninaumwa, Yesu nina shida, Yesu nina 1 2 3, Yesu anakusikiliza na anakuponya au anafanya kutokana na shida yako. Wakorinto wa pili sura ya 5 inaongelea pia malipizo hayo ya msalaba. Sura ya 5 mstari wa 21, neno la Mungu linasemaje? Yeye asiyejua dhambi, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa wale wote ambao wanamfuata Yesu, Wanaomfuata Yesu wanakutana na nguvu za Mungu. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya awe dhambi ili sisi tupate kupata uponyaji, ili sisi tupate kuwa na haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo mpendwa unayeniangalia na unayenifuatilia, tambua kabisa kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu amejitoa msalabani ili kwamba wewe upate uponyaji. Kwa hiyo yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ya nne ambayo tunasema ni kazi yake ya malipizi juu ya msalaba. Alafu sababu ya tano ambayo naweza nikaizungumzia kuanzia sasa hivi ni ufufuo wake kimwili kutoka katika wafu. Watu wengi hawaelewi. Tunapozungumzia Yesu kwamba alifufuka, kanisa lisingeweza kuwepo kama Yesu hakufufuka. Na inawezekana hata injili yetu ingekuwa haina maana, tungekaa bila kuhubiri kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo moja ya sababu nyingine kubwa ambayo ni kubwa sana kwenye maisha ya waamini, wanatakiwa kutambua au tunatakiwa kutambua kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, na Yesu alifufuka kutoka katika wafu. Umeona? Na akashinda mauti. Biblia inasema alishinda mauti. Kwa hiyo mauti na kuzimu havikumweza ule mwili, havikuweza kumshinda Yesu. Yesu alishinda ile mauti. Ndio maana akaweza kufufuka. Kwa hiyo ukisoma katika Mathayo sura ile ya 28, Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 6. Twende tukasome Mathayo 28 mstari wa 6. Mathayo 28 mstari wa 6, Biblia inasemaje? Hayupo hapa. Tukianzia ule mstari wa pili, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akawajibu akawaambia wale wanawake, msiogope, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 6, hayupo hapa, kwa maana amefufuka kama alivyosema, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Kwa hiyo malaika akalithibitisha lile neno kwamba Yesu amefufuka. Wale wanawake walikuwa wameenda kuenda kuhudumia ule mwili wa Yesu, hawakuukuta ule mwili kwenye ile kaburi. Wakakuta Mungu wakakuta Yesu ameshafufuliwa. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inaleta ushindi kwa kanisa ni kwamba Yesu alifufuka na Yesu atarudi tena. Umeona? Kwa hiyo unahitaji kujua kabisa hilo kwamba kanisa bila Yesu kufufuka tusingekuwa na ushindi wowote. Kwa hiyo Yesu alifufuka, hiyo ni sababu nyingine kubwa ambayo inasababisha kanisa tuendelee kuwa na ushindi na kuendelea kumtukuza huyu Mungu kwa sababu Yesu alifufuka. Haiwezekani mwanadamu yeyote akafufuka hivi hivi. Yesu anajitambulisha yeye kuwa ni Mungu kwa sababu alisema nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Ni mwanadamu yupi leo anaweza akasema mimi nitakufa kesho kutwa nitafufuka? Hayupo. Ila Yesu tu peke yake ndiye alisema nitakufa alafu nitafufuka, na ni kweli alivyokufa siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo inayosababisha Yesu aitwe ni Mungu au inayoonyesha uungu wa Bwana Yesu. Lakini Luka sura ya 24, Luka kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 24, Injili ya Luka sura ya 24 inasemaje? Mstari ule wa 39. Hem, tusome pale. Twende pamoja tusome pale. Biblia inasema 39, tazameni mikono yangu na miguu yangu. Yesu akawa anajionyesha kwao alipowatokea wale wanafunzi. Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe, nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Kwa hiyo Yesu alipofufuka aliwatokea watu na akasema. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine. Hiyo sababu hiyo tunasema kwamba Yesu alifufuka kimwili kutoka katika wafu na akajidhihirisha tena baada ya kuwa amefufuka. Hiyo ni moja ya sababu kubwa inayotupa ushindi kanisa, kwamba tunao ushindi wa kuweza kuendelea kumwadhimisha huyu Mungu na kuweza kuona Mungu wa Bwana Yesu na Yesu akitukuzwa kama Mungu wetu, na tukiendelea kumwamini huyu Mungu. Utaenda kusoma wewe mwenyewe kwa wakati wako kwa Korinto 15 wa kwanza sura ya 15 mstari wa 4. Na sababu nyingine ambayo ni kubwa, sio zote, zipo sababu nyingi tu, lakini kwa leo ambazo nimeziorodhesha, sababu ya saba ambayo naweza nikaizungumzia kuhusu uungu wa Bwana Yesu, sababu kubwa nyingine ya saba ni kutukuzwa kwake kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutukuzwa kwake kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema akiisha kusema hayo, hapa alikuwa amekutana na wale wanafunzi wake. Kumbuke kwamba Yesu wakati hajafa aliwaambia nitakapokuwa nimekufa nitafufuka na nitawatangulia kwenda Galilaya. Kwa hiyo akawaambia msiondoke Yerusalemu, wasiondoke Yerusalemu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wasiondoke Yerusalemu, akasema nitawatangulia. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa Yesu anatimiza ahadi yake ya kukutana nao Yerusalemu kabla ya kuja ahadi ile ya Roho Mtakatifu. Anasema akisha kusema hayo, walipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Umeona? Alafu anasema huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Naomba nirudie, hii ni pointi moja kubwa sana. Hao watu waliwauliza wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kitu hapo kwamba uungu wa Bwana Yesu, kwamba kutukuzwa kwake kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo hawa ni malaika waliokuwa wanawaambia wale watu waliokuwa wanashangaa, wanaangalia kule juu Yesu akiwa anachukuliwa na wingu, kwamba Yesu ameondoka na atarudi hivyo hivyo alivyochukuliwa. Umeona? Ukisoma katika pia Matendo ya Mitume sura ya pili ule mstari wa 33 utagundua kitu pale. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Haya ni maneno ya kina Paulo na watumishi wa Mungu kina Petro walipokuwa siku ile ya Pentekoste wamejazwa Roho Mtakatifu. Umeona, Roho Mtakatifu akajaa kwenye ile kusanyiko walipokuwa wamekusanyika, Biblia inasema zikatokea ndimi, wakaanza kunena kwa lugha. Sasa Petro anaanza kulifafanua neno la Mungu, anasema basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Kwa alikuwa akimuelezea Yesu. Kwa hiyo tunaona sababu nyingine kubwa ni kutukuzwa kwake kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11 inaeleza habari za uungu na kutukuzwa kwa Yesu. Lakini hata Waebrania sura ya 1 ule mstari wa 3 pia inaeleza habari za uungu wa Bwana Yesu. Mpendwa mtazamaji unayenitazama na unayenifuatilia kipindi hiki, ninaomba niweze kuishia mahali hapo, lakini tumeweza kuona sababu nyingi ambazo zinaashiria uungu wa Bwana Yesu, na sababu kama kwa kuzisummarize ni hizo kwamba kuzaliwa kwake na Bikira Maria na maisha yake yasiyo na dhambi, miujiza yake aliyoifanya, lakini pia kazi yake ya malipizi juu ya msalaba, lakini pia ufufuo wake kimwili, Yesu alikufa na akafufuka, na pia kutukuzwa kwake kwenye mkono wake wa kuume wa Mungu Baba, kutukuzwa. Kwa hiyo Yesu ametukuzwa, ni Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa sababu hizi zitoshe, mpendwa unayenifuatilia au mwana wa Mungu unayesikiliza na unayefuatilia, kutupa ujasiri mkubwa kutembea kifua mbele, tukitambua kabisa yupo Mungu tunayemtumikia, huyu tunayemwamini, Yesu tunayemwamini ni Mungu kamili, na bado atakuja tena kuja kutuchukua. Kwa hiyo wewe usikilize maneno au watu wanaoongea maneno ambayo ni Biblia, ambayo sio ya Biblia. Biblia imethibitisha yenyewe uungu wa Bwana Yesu. Mpaka hapo, Mungu akubariki. Nipende kusema asante kwa kufuatilia. Tukutane wakati mwingine. Mungu akubariki. Bye.